Maneno mazuri sana kutoka kwa HASHEEM THABIT, lakini lengo kubwa ambalo target ya timu ya PAZI ni kuhakikisha Tanzania inajulikana kupitia mpira wa basketball kama inavyojulikana kupitia football kwa timu zetu za Simba na Yanga. Sasa PAZI inataka kuhakikisha dunia inaijua Tanzania kupitia basketball, na ndio maana umefanyika uwekezaji mkubwa sana kuhakikisha hili linafanyika. Umeona watu ambao walikuwa wako juu kwenye ligi kubwa NBA, tunajua heshima ya HASHEEM THABIT, lakini anaamua kurudi chini kuweza kuinyanyua mziki wa basketball, mpira wa basketball hapa Tanzania. Lakini kingine ambacho watu wanatakiwa kujua ni kwamba sio tu HASHEEM THABIT ambaye amekuja hapa Tanzania, pia uwekezaji wa Mzenji tunamfahamu kama Musa, pia tumepata wachezaji wawili kutoka Ufaransa ambao wanacheza ligi ya Ufaransa. Mmoja ni raia wa Canada, lakini wote watakuwepo hapa kwa ajili ya kuwasupport timu ya PAZI. Lakini pia tunaye mchezaji kutoka Marekani ambaye ni raia pia wa South Sudan, pia atakuwepo kwenye timu ya PAZI. Kwa kitakachofanyika ndani ya PAZI, yeyote atakayejitokeza mbele yetu ni kipigo tu, kwa sababu tunachotaka ni kuhakikisha heshima ya basketball Tanzania inapewa kipaumbele. Na kingine ambacho watu wanatakiwa kujua pia ni kwamba support kubwa imetolewa kwa viongozi wetu wa nchi, akiwemo rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni mmoja kati ya mashabiki namba moja wa timu ya PAZI, lakini pia ameweka nguvu yake kuhakikisha anatupa support kila kitu chetu kiende kama hivi mnavyokiona kinakwenda. Lakini bila kusahau waziri mzee wetu Ndumbaro ambaye ni waziri wa michezo, ni mmoja kati ya waziri ambao ana muda mchache sana kwenye michezo, lakini ukimwona ametapakaa kila sehemu kuhakikisha ananyanyua michezo yote kwa pamoja, sio focus tu kwa michezo ya football peke yake, hapana. Lakini amekuja mpaka kwenye basketball, nguvu kubwa ameweka hapa kuhakikisha timu ya PAZI pamoja na timu zingine za basketball zinafanya vizuri Tanzania. Bila kusahau naibu waziri Mwana FA, ni mwanamuziki, ndio maana hapa mimi ni mwanamuziki, nishazoea kusema muziki, lakini pia ni mwanamuziki, lakini ni mmoja kati ya mawaziri ambao wana muda mchache katika nafasi zao, lakini pia tunaona kazi kubwa wanayoifanya ya kusupport. So tunashukuru serikali yetu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunashukuru viongozi wote ambao wametushika mkono. Tunahakikishia kwamba ligi hii mchakato unaanzia hapa nyumbani, atapigwa mtu hapa, kisha tutafunga safari kuelekea South Africa ambapo watapigwa watu kule, zitapatikana timu 8. Kati ya hizo timu 8 ambazo zitapatikana South Africa, moja kwa moja tutaenda Rwanda kwa ajili ya kupambana na timu zingine ambazo zilishinda mwaka jana. So we are so happy kwa support ya vyombo vya habari, lakini pia wadhamini wetu ambao pia wamekubali kuweka hela hapa hapa mwanzoni. Tumeona tunao watu ambao wana jembe, tuna afya, tuna afya soda. So ni mmoja kati ya watu ambao wameona fursa, wamewekeza. Tunatoa nafasi kwa wadhamini wengine, makampuni mengine, makampuni ya kubeti yako mengi sana, njooni mwekeze hapa hapa kwenye timu ya PAZI, kwa sababu ndio jicho la basketball Tanzania. Mwaka jana tulichukua mataji yote, kumbukumbu ninayo, alipigwa kila aliyekuja mbele yetu, tukachukua mataji yote, na ndio maana tukapata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye hii ligi ya Afrika. So tunategemea support yenu ili mwaka huu tufanye vizuri zaidi kwa ajili ya kuweza kupata nafasi zaidi kwenye basketball duniani. So kama kuna naona yes, bila kusahau Just Fit. Ndugu yangu safi sana, tunashukuru Just Fit ambao wao wanauza vifaa vya michezo vya aina zote, na ni moja kati ya wadhamini wetu ambao watatusupport kwenye jezi, viatu, kila kitu ambacho kinahusiana na michezo unakipata Just Fit. So tunashukuru kwa support na pia tukushukuru sana HASHEEM, heshima ambayo umeipa PAZI ya kutoka huko uliko, hukufikiria kuhusu hela, hukufikiria kuhusu chochote, ukasema narudi nyumbani kwa ajili ya kusupport. Ni wachache sana, kila mtu huwa anafikiria maisha yake tu, anafikiria nipate mahela, siwezi kuacha hela Marekani nirudi Tanzania, lakini wewe umeona niwe mzalendo, nirudi ni support. Umeelewa vizuri. Wapo watu ambao wataongea cha kuongea, lakini hicho ulichokifanya ndio maana hata Mheshimiwa Rais ameona, amesema jamani, kama mtoto wangu HASHEEM amerudi kuja kusupport, acha na mimi ni support. Na tunashukuru sana viongozi wote, narudia tena, Mheshimiwa Rais, thank you very much. Mheshimiwa Waziri wa Michezo, thank you very much. Naibu Waziri Mwana FA, thank you very much, na wadhamini wote. Tunachotaka Watanzania wote kuanzia sasa hivi, supportini timu ya PAZI, ishabikieni timu ya PAZI ili wawekezaji kama Mzenji Pamoja na wadhamini wengine waweze zaidi kupata moyo. Tunashukuru sana media zote, Azam tunaona tuko live kupitia Azam TV, ITV Clouds pamoja na media zote online. Wote ambao mnatusupport, endeleeni kutusupport hivi hivi. Mimi kama msemaji wa PAZI najua basketball tangu mwaka 2000 nikiwa nacheza Mazengo. Waulizeni wakina Nura wanajua tulikuwa tunacheza Mazengo sekondari mwaka 2000. Kwa hiyo mtu anaweza kaona Baba Levo kashavamia mpaka kwenye basketball. Hapana, ni vitu navijua. Tumedunda vya kutosha, lakini sasa hivi tumekuja kuwa wasemaji wa timu namba 1 Tanzania. Asante sana kwa kuniamini Mheshimiwa HASHEEM THABIT, lakini pia Mzenji. Na hakika 100% PAZI itakuwa katika level ya juu. Thank you very much.
Tukiongelea kuhusu game za leo, game ya kwanza itakuwa saa 10, game ya pili saa 1. Sisi game zetu zote Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi zitakuwa saa 1 jioni. For more info unaweza ukaenda Instagram @PAZI Basketball. Nadhani hiyo ndo pekee ambayo, ila game zote zitakuwepo hapa hapa IST. Yeah, tujitokeze tuje kusupport Tanzania.
Yes, ingia hata kwenye page yangu official Baba Levo utaona nimepost kuonesha game zetu zote tatu na muda wake na siku ambazo zitachezwa. So tunaomba sana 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 muwatangazie watu, tutengeneze mwamko waweze kufika kuja kuangalia na kuishabikia ili kuwapa moyo wachezaji wetu.